Sasa hivi sisi kama Singida tumeona kikombe imezinduliwa mpya la CAF pale. So mawazo yetu ni kuwa mechi ambayo tunacheza na Simba back to back itatupea level nzuri zaidi sisi kama team. Ni nini ambalo tunafaa kufanya tuje katika nafasi bora kucompete katika level ya CAF, kwa sababu sasa hivi lazima tukubali ile level ambayo tuko sasa hivi, ile step ambayo tumechukua kama team, na hiyo ndio motivation kubwa sana na kuja nayo kama kocha.
Naam, shukran sana mwalimu. Mashabiki watarajie sasa mchezo wa namna gani kiufundi zaidi kesho?
Yeah, of course mashabiki kitu ambalo wataanza kuona tofauti zaidi ni ile kuchukua initiative, kwa sababu sasa hivi kama ushakuwa timu kubwa lazima ukuwe na ile upinzani ambao unaeleweka. Tulikuwa tunajitafuta kwa msimu mzima, so sometimes tungekuwa careful, sometimes tuko conscious, lakini sasa hivi ndo nimesema hayo yalikuwa ni maandalizi, lakini sasa hivi ile dhamira ambayo tulikuwa nayo kama Singida Black Stars, tuko pale kwa mlango ni kubisha. So sometimes unaangalia level ambayo uko na ukijaribu kuangalia sasa hivi tumepata ile tiketi ya CAF. So mashabiki wetu mechi ambazo zimepita nataka kuwapea kongole sana kwa sababu wametokea kwa uwanja kusupport wachezaji vilivyo, na ni jambo ambalo nataka kuzidi kuambia wazidi kuimarika. Singida Black Stars mahali imefika sasa hivi, mashabiki wetu si wa kukaa nyumbani tena, ni wa kustep out kuja katika kwa kiwanja na kuweza kusupport team, kwa sababu ubora ambao tunaleta na level ambao tumefika kwa sasa hivi ni level ambayo ya kutumika. So ndio kwa maana tunasema kwa sasa hivi kama Singida Black Stars tutajaribu kupima uwezo wetu, kwa sababu ile ticket ambayo tunaona lazima tulifanyie haki, na kulifanyia haki ni kuwa ubora wa mechi ambazo tuna face lazima tuzicheze katika level moja, kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu zetu ambazo ni timu kubwa zimecheza katika CAF msimu huu, ukiwatazama hata ukitazama finali ambayo imechezwa back to back ya tiketi ambalo tutacheza next season, utaona sasa hivi mpinzani wetu anajua kutumia muda. Anajua kutumia muda na anajaribu kufanikisha jambo ambalo anafanya. Sawa. So yani kama kocha kwa najaribu kusema technically it's beyond missing only one pass. No, ni outcome. Ukiangalia sasa hivi kulingana na experience ambayo Simba amepata, kulingana na experience ambayo Azam amepata, kulingana na experience ambayo Yanga wamepata, wanaangalia outcome ya mechi. So sisi kama Singida tulikuwa tunaangalia mechi minute by minute, dakika 5, dakika 10, dakika 15, half time tunaangalia second half dakika 75, lakini sasa hivi tumeingia katika level ambayo sisi tunaangalia outcome ya mechi. Outcome ya mechi. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunajajiwa ni tutafanya nini kupata yale point 3, na ndio kwa maana napea wachezaji wangu na vile vile napea mashabiki wetu rallying call. Singida imefika wakati wanaenda chase 3 points. So hakuna doubts na tuwezi beat around the bush. Hiyo ndio level ambayo tuko sasa hivi, kwa sababu sasa hivi pia tunaangalia kimataifa.
Okay, shukran sana mwalimu. Nakaribisha maswali.
Naitwa Salome kutoka Mtanange TV. Coach, swali langu ni kwamba kuna faida kiasi gani mmekuwa na muda mrefu bila kushiriki michezo ya kiushindani na mnaenda kucheza na Simba ambayo ilikuwa inacheza michezo back to back. Kwenu ni advantage ama kuna madhara kiasi gani kwa upande wenu?
Yeah, of course, asante. Umeuliza swali nzuri zaidi, na hilo swali ni pande zote mbili, give and take. Nikijaribu kiangalia kabisa kwa falsafa ya football, unaweza kasema Simba kidogo kuna ile momentum kwa sababu amekuwa na ile competition, wanacheza mechi baada ya kila mechi, kwa sababu football consistency ya kucheza inakuweka katika kiwango bora ya ushindani. Sawa. Okay, of course sisi tumekuwa na break, lakini kitu muhimu sasa hivi katika mechi ya kesho lazima mimi nijaribu ku improve timu yangu mental, ya kimawazo, kuweza kujiweka katika nafasi bora ya kuwa na ushindani ya kutupea point 3 kwa mechi yetu ya kesho. So of course hao wako na rhythm, au wako na momentum, but sisi lazima tu develop ile mental attributes ndio tuweze kufika kile kiwango kinaeleweka. Kiwango kipi? Of course lazima tu respect Simba wamekuwa katika finali ya CAF ticket na tunawapongeza kwayo, na vile vile jinsi ambavyo walipata ile upinzani pale ndio upinzani ambao tunataka pia wapate the same.
So hayo ndio yale nazingatia.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Naam, kufikia hapo ndio mwisho wa mkutano wetu wa wanahabari kuelekea mechi namba 220, na kwa upande huu sasa tutaweza kumsikiliza mchezaji wa Singida Black Star ambaye ni Benedict Haule, ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wameweza kujipanga na namna ambavyo wataweza kuwakabili Simba kesho. Karibu sana Benedict.
Asante, nashukuru. Habari zenu jamani. Sisi kwa upande wetu kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika Dar es Salaam salama na tumekaa, tumeweza kuizoea hali ya hewa. Pia kingine, tunaenda kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Tunaamini mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini sisi kwa upande wetu makocha wametupa mbinu zote na tumeshajiandaa kwa asilimia zote, asilimia 95 kwa ajili ya mechi ya kesho ambayo tunasubiria tufike katika uwanja wa mapambano.
Shukran sana Benedict Haule. Nakutana na Simba ambayo mzunguko wa kwanza mlicheza mkashinda, wakashinda goli moja wakiwa ugenini. Unaamini mchezo wa kesho utakuwa namna gani?
Unajua kila mchezo unakuja kwa namna yake tofauti. Tunaamini kwamba mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza tulipoteza, ila kwa huu mkondo wa pili si tumejiandaa vizuri kwa sababu tumejua mahali fulani ambapo tulikosea. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Nakaribisha maswali kwa Benedict. Jina na chombo.
Best Eliud TV. Wachezaji mkikaa mnavyozungumza Simba kwa sasa hivi baada ya kufanya vizuri kimataifa, na maandalizi yenu ya wachezaji binafsi yalikuwaje, utofauti ulikuwa wapi na tofauti na mechi nyingine mkicheza tofauti na Simba?
Sisi kwa upande wetu tunaelewa kwamba Simba imetoka kucheza mashindano ya kimataifa, lakini sisi haituzuii sisi kwenda kupambana ili tuweze kupata alama tatu. Kwamba sisi tukikaa lazima tuambizane kwamba tunaelekea mwisho wa msimu na hii mechi tunahitaji kufanikisha ili tuweze kupata pointi tatu. Ndio mipango ya timu. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika vizuri, naamini tutashinda.
Swali la mwisho.
Salome kutoka Mtanange TV. Kama wachezaji mnaenda kucheza na Simba ambayo imetoka kukosa kombe moja, lakini inaenda kulihitaji zaidi kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, na nyinyi pia kama timu mna malengo yenu makubwa ambayo kocha ameyazungumza. Mentality zenu kama wachezaji kuelekea huu mchezo zikoje?
Kama tulipoongea mwanzo na kocha alivyosema kwamba sisi tupo kwa ajili ya kupambania pointi tatu. Hatutoangalia kwamba mechi inakuja kwa namna gani. Hivyo kesho itakapofika ndo dakika 90 ndo zitaamua kila kitu. Tunawakaribisha sana mashabiki zetu.
Zungumza sasa na mashabiki kuwakaribisha uwanjani kwa kesho.
Si mashabiki zetu kwanza tunaomba waendelee kutusapoti. Wanaelewa kwamba sisi tumefikia malengo yale ambayo tumejiwekea kwa asilimia ambazo tulikuwa tunasema lazima tushiriki mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu limeweza kutufanikisha, lakini kingine kwamba mechi ya kesho ni mechi muhimu ambayo itaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo tunaomba kwa wale wana Singida wote wenye mapenzi mema waje watusapoti mechi ya kesho katika uwanja wa KMC ili tuhakikishe tunaweza kupata alama tatu muhimu.
Shukrani sana Haule.